Ni Luda Mayang TV, Luda Mayang Kideo, Luda Mayang Online Channel. Usisahau kusubscribe, tukia alama ya kengele, click hapo ili kupata notification ya video zote ambazo tutakuwa tunaziweka hewani kila wakati.
Awe ni shahidi, na kila mmoja awe ni kiongozi, na kila mmoja awe ni amiri juu ya mwenzake. Mtume anasema sumu liruyati wa yafturu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in amma alaikum, yakipatikana mawingu kwenu nyinyi, fa akmalu idda 30, kamilisheni hisabu siku 30. Hili halina mjadala kwamba fungeni wala msifunge. Mungu asema atakaye ushuhudia mwezi afunge, na Mtume asema sumu liruyati wa yafturu liruyati. Mawingu yakiwa yametanda, basi kamilisheni Shaabani siku 30. Lau mtaupata kwa mtu mwadilifu mkamthibitisha, basi hakuna budi kuungana na sisi kufunga. Wala ta'tamidu fi thubuti shahra Ramadhani ala hisabi munajisin, wala hautosubutu kuthibiti mwezi wa Ramadhani kwa hisabu ya nyota. Kama kuna watu wanaangalia nyota wanasema lazima watu wafunge Alhamisi au lazima watu wafunge Ijumaa. Tutafunga kwa kuona mwezi na watu watafungua kwa kuona mwezi, wala si kwa hesabu ya nyota. Waamilu bima jaa fi kitabillahi ta'ala wa sunna, na yale ambayo yamekuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna. Takunu minal faizin, ukifanya hivyo utakuwa ni watu wenye kufuzu. Wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun, na tumtajeni Mwenyezi Mungu kwa sana ili tupate kufaulu. Katika hadithi ya Mtume imekuja sallallahu alayhi wasallam, atakayefurahi kwa kuingia Ramadhani ataingia peponi. Furaha gani? Usiambiwe kwamba atakayefurahi kwa kuingia Ramadhani ataingia peponi, wewe ukaanza kucheka chekea ovyo. Kama Mtume amesema atakayefurahi ataingia peponi, basi ikawa wewe wacheka tu, ukiulizwa sema Mtume akasema atakayefurahi ataingia peponi, kwa hiyo ikawa kuchekea chekea. Sio makusudio ya Mtume. Furaha itatizama ndani ya moyo wako. Furaha hiyo ikoje na mwezi wa Ramadhani? Uende ikawa wacheka, lakini hakuna fasiki kama wewe, na uende ikawa umenuna, lakini tabasamu lako la moyo inajua jinsi gani unapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atujalie nyoyo zetu zilainike na ziwe za uchaji wa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakara Ramadhana, alitaja Ramadhani, faqala, akasema la tasumu hatta tarahu alhilala, msifunge mpaka muone mwezi mwandamo, wala tuftiru hatta tarahu, na wala msifuturu mpaka muone mwezi mwandamo. Fa ina amru alaikum fa akmalu idda 30 ayyama, pakipatikana mawingu basi kamilisheni Shabani siku 30. Waislamu, nyoyo lazima zilegee, nyoyo lazima zikubali, nafsi lazima zitengemee katika kuingia kimazima katika ibada. Dunia ndiyo hii. Shairi yasema dunia dawa wa dawahi fatu ma nasruhu ilahi wal balahi. Dunia ni ugonjwa na dawa ya ugonjwa wa dunia ni hii dunia. Hatufanikiwi kama hatukuifuata dunia, na balaa ni hii dunia. Kwa hiyo kila mmoja, balil insani ala nafsihi basira, kila mmoja awe shahidi katika nafsi yake, kipi anakifanya na kipi anakiacha. Na pia vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na ugonjwa huu ambao umeingia, atunusuru Waislamu wote tuliokuwa ndani ya msikiti, awanusuru Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu ambao wako nje ya msikiti. Mwenyezi Mungu anusuru Tanzania, Mwenyezi Mungu anusuru ulimwengu mzima kwa ujumla. Allah atufahamishe haki haki tuweze kuifuata, Allah atuonyeshe batili tuweze kuiepuka. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqaulihi yahtadi.